NASA Co-Principal Kalonzo Musyoka and Mombasa Governor Hassan Joho took the NASA campaign to Machakos County, where they called on residents to vote for the opposition. The campaigns saw them tour Nguluni, Tala, Kangundo, Matungulu and Kangundo, where they urged residents to turn out in large numbers come the 8th of August to ensure they vote for Raila Odinga-led team. Kalonzo criticized the Jubilee leadership for what he termed as an attack on the judiciary, asking the president and his deputy to uphold the doctrine of separation of powers as enshrined in the Constitution.
Asanteni sana, asanteni. Hapa tuko na governor 001 wa Mombasa.
Sababu ya kwanza ni kuongea na nyinyi ndugu zangu wa Kikamba, na niwaambie kama iko wakati ambaye munafaa mutoke kwa fujo na mupigie Wiper kura, NASA kura, hakuna wakati wengine isipokuwa ni mwaka huu wa 2017. And I want to tell you this, nimesikia wengine wakiongea hapa wakisema oh, siku za usoni. They are already talking about the future, na hapa tayari wameanza kuanguka mtihani. Na let me tell you, sisi kama wapwani tunasema the future is here. Hapa, this is where the future is. Na sisi tumekuja hapa to commit to you, to commit to you kwamba nyinyi fanyeni yale ambayo mnahitaji kufanya na sisi pia tutafanya yale ambaye tunahitaji kufanya. Si namna hiyo?
We either have a country that believes in the rule of law or we have a bandit country. The moment you attack a judge of the High Court personally and attack the Chief Justice personally, then I want to tell you, at that particular point, you are in breach of a very important doctrine, the doctrine of separation of powers. Mahali ambapo nasema mahakama ni huru na wabunge kupitia parliament ndio wanaunda sheria, alafu kuna executive ambayo inaongozwa na president wa nchi. Kwa hiyo president wa nchi haruhusiwi kuingilia mambo ya mahakama. Na hivi this is where the problem is kwa nchi hii. Mimi ni mwanasheria ambaye sio mwanasheria kidogo, na hii nikiwaeleza wanajua what I mean. Kwa hivyo mambo haya lazima yakome.